Okay. Hata sijui niseme nini. Unajua huyo msichana, sijui huyo msichana ametoka wapi. Hata huyo Nelson must be very very careful. Kwani wasichana wanga wanatakanga nini kwa maisha yao? Hmm? Yule jamaa alikuwa na pesa mingi. Si angetulia tu na yule jamaa. Okay. Pale if you go, ukienda pale kwa comments utapata nimesema this guy is innocent. Anafosiwa kufanya jambo, anafanya jambo ambayo kwa sababu ambayo astahili juu anataka pesa, unaona? So the thing is, okay, if you're watching this video for the first time, kindly just subscribe tufikishe 2000. Simeon DCI and the other YouTube channels, Simeon FBI Kenya. Subscribe, continue subscribing. So these are the point to I want to tell them some points here, and you need to follow these points. Number one, don't give back that child to that wicked woman. That's number one. Number two, huwezi sema unaenda kukaa na huyu mtoto. Hiyo nayo tuna hiyo hatuwezi. Mimi ni kama hiyo, hata kama utakaa na yeye, I've not said that huwezi kaa na, unaweza, lakini kwa na huyu msichana is not a good advice. Take that child to home, children's homes. Hmm? Peleka kwa children's home. Peleka kae huko. Wewe usikae naye, peleka kwa children's home. Kwanza report that matter to police station. Then after that, make sure huyu mama amekaa ndani, asitolewe. That's attempt to kill. That's a crime case. Hmm? That child is innocent. Mtoto hata kwani si yeye alibeba mimba yake, mbona hakutoa hiyo mimba basi kama mjua atazaa mtoto ambaye ako na disability. Hmm? Mbona hakumuua? Ni tangu agrow akue hivyo. Hata mtoto amejua kuongea. Ndio unataka kumuua. Si ungemuua akiwa mdogo. Kwani akiwa mdogo hukuwajua, huko unajua ako kilema. Hii. We. So this guy, oh, this guy is innocent because angekuwa mtu mbaya angeua huyo mtoto. That's the reality. Even the mind of that girl alikuwa nadhani huyo mtoto amesha kufa. Ndio maana amekuja anacheka cheka anajifanya anapiga. Mimi Dave ningekuwa wewe ningepiga huyu msichana makofi kabisa wakati alikuwa anapiga yule jamaa makofi makofi. Juu alikuwa anataka hivi, alikuwa anataka huyu Joshua afungwe. Isemekane ndiye ameua mtoto. Sasa ameregret akipata mtoto ni wa ako wai. Sasa yeye ndiye anaenda ndani. Joshua, achana Joshua aenda afanye kazi zake. Maana yake amesema hapo yeye hajai ua mtu. Yeye alipewa kazi aende atupe mtoto. Ni kama alipewa hata wewe unajua huyu msichana is regretting mbona hakuweka huyu, mbona hakuwekea huyu msichana huyu mtoto yake sumu. Mungu, nilisema huwezi kufa before kifo yako. Maybe huyu mtoto ulikuwa anataka kuwa, maybe siku moja atakuwa president, you know, something like that. So Senior Dave, umefanya kazi njema na may God add you more life, continue helping people. Take that child to children's home. Usiseme utakaa naye, just take her. Text her, I don't mean mwanaume, I don't mean msichana, then ni mwanaume. Mpeleka yeye kwa children's home. Msichana aoze jela. Nelson akuja amsaidie. Yes. Kama ni mimi ni yule jamaa, yule alikuwa anataka kumua pale, huyu kijana, huyu mama ako na two cases to answer. He attempted to kill the wife, to the child, and he attempted to kill the husband. So Dave must report that matter, and the husband also must report that matter. So the girl must be jailed. Hiyo sio hata mambo ya sijui unakuwa na lawyer, hiyo unaenda direct. Kwa sababu gani? Hauna evidence ya kudefend ya kwamba wewe au kutoa huyo mtoto na wewe au kutaka kuwa bibi bwanako. Pale dawa pale zile sumu zilichukuliwa ndo tuliziona. Unaelewa? Dave kuwa na hizo evidence. Unaelewa? Huyu msichana ameregret sana wakati amepata kijana yake hajakufa. Sijui amekaa hapo kwa muda mrefu kiasi gani. Nadhani kama 2 days there, because 2 days cannot make someone to die. Mwenye hajafanya chochote can't die.
So Mungu ndiye amekuwa na huyu mtoto hapo kwa takataka. Mungu ndiye amekuwa na yeye, sio mtu mwingine, ni Mungu tu. So Senior Dave, don't leave that woman. Make sure huyu mama amewekwa ndani. Is attempt to kill. That's a crime case. So yeye ndani. That's the only thing I can tell you, senior. Otherwise, if you are watching this video without subscribing, kindly do something. Subscribe, like, and share.